Mungu tena kwa ajili ya jioni ya leo. Tunapenda tumshukuru sana Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu kwa kutuwezesha na kutupa kibali na neema kubwa ya kuwa chini ya dari hili katika jioni ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa namna vile ambavyo anatuhudumia na kututetea na vile vile kwa namna ambavyo Mungu anafanya kazi zake kwa majira na wakati. Haleluya. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, kama tulivyotangaziana hapa kanisani siku ya Jumapili na kwenye magrupu yetu ya kanisa kwamba tutakuwa na semina ya siku mbili, yaani leo Alhamisi na kesho, ambapo mtumishi wa Mungu kutoka Mwanza Anthony Panduka atakwenda kutuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Na kichwa cha somo letu ambalo tutakwenda nacho kwa siku mbili hizi ni jinsi ambavyo tunaweza kukua katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu sio upepo, Roho Mtakatifu sio nguvu, lakini Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho huyu Mtakatifu ndiye ambaye Yesu alituombea kwa Baba ili baada ya yeye kuondoka aje akae na kanisa, akiliongoza, akilishauri, akilielekeza mpaka siku ambapo Yesu atakuja kulichukua kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu, na ni Mungu ambaye amejishusha kuja kukaa ndani ya moyo wa kila muamini amwaminie Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunakumbuka kwamba hata Yesu mwenyewe hakufanya kitu chochote hapa duniani alipokuwepo pasipo huyu Roho. Zaidi sana sisi tunawezaje kufanya jambo lolote bila Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye mwenyekiti mkuu wa kanisa na anaratibisha mambo yote ya kanisa na waumini na kila kitu. Kwa hiyo ni Mungu ambaye yuko katikati yetu na anapenda tumtambue. Bwana Yesu asifiwe. Tumtambue, tumjue, tumpokee ili aweze kufanya yale ambayo Mungu Baba ameyakusudia kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na sasa ninapenda niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kwenda kutuhudumia, na ninapenda kama Mungu atatupa neema siku ya kesho tuweze kuombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Amina. Tujae, tufurike Roho. Haleluya. Yale ni maji ya uzima, ni chemchemu, ndio injini yetu, maana bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kama Mungu atatupa kibali, basi kesho tutamwomba mtumishi wa Mungu tujae, tujae, tunywe, tunywe. Biblia inasema tusilewe kwa nini? Kwa mvinyo, bali tujazwe Roho. Haleluya. Kwa hiyo namuomba Mungu kweli atusaidie siku ya kesho tunapomaliza semina yetu, Mungu akatujaze. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niombe kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupatia. We are not taking this opportunity for granted. Lord, you are good, you are able, you are mighty. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ambayo umetupa Mungu. Siku hizi mbili Baba, uko pamoja nasi katika uwezo wa nguvu za Mungu katika Roho Mtakatifu, ili akapate kulihudumia kanisa. Asante Roho Mtakatifu. Ninajua tayari uko mahali hapa, tayari mafuta yako yako mahali hapa na uko tayari kutuhudumia. Asante Roho Mtakatifu. Baba, tuko tayari, tumefungua mioyo yetu, tumefungua fahamu zetu, tunaomba uje ukatuhudumie sawa sawa na ulivyokusudia kulihudumia kanisa lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa wema wako. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa wema wako.
Ni chanzo cha kila kitu. Roho Mtakatifu, chanzo cha uzima, kwa maana Roho ya Bwana, Roho ya Mungu ilikuwa juu ya nchi. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Roho Mtakatifu tukimzungumzia, yeye ndiye mtendaji wa kazi zote za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu ni mpitishaji. Ndio maana akasema mtu hatakuja kwa Baba ila kwa njia yangu. Huwezi kwenda kwa Baba bila kupita kwa Mwana, na huwezi kumjua Mwana bila Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hivyo Roho Mtakatifu ni chanzo cha uzima wetu, ni chanzo cha jinsi tulivyo. Basi mshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee kwa siku hii ya leo, kuwepo kwetu na sisi kuwepo mahali hapa. Uwepo wake Mungu umetufunika. Roho wake Mungu Mtakatifu uko pamoja nasi. Haleluya. Kisha mtapokea nguvu Roho wa Bwana atakapowajilia, nanyi mtakwenda huko na kuwa mashahidi wangu. Kwa nini majira haya? Kwa nini wakati huu? Mungu anasema nasi kwa kututaka tukue. Kukua kuna maana nyingi, lakini anataka tukue ndani ya Roho wake Mtakatifu, kwa maana ndiyo chanzo cha kila kitu. Hakuna kiwango tutaweza kumjua Baba, Mwana bila Roho Mtakatifu. Hakuna kiwango tutaweza kuelewa ya ufalme wa mbinguni bila kukua ndani ya Roho Mtakatifu. Ufalme wa mbinguni una demand watu wake wakue katika Roho. Yawezekana tumekuwa, lakini tunatakiwa tukue zaidi, kwa maana kuna mahali Mungu analipeleka kanisa lake, na kanisa ni mimi na wewe. Wewe ni kanisa na mimi ni kanisa. Hivyo kuna mahali Mungu anatupeleka kwa ajili ya utukufu wake. Hivyo ni lazima tukue. Haleluya. Ukiufungua moyo wako kwa Roho Mtakatifu na ukimwambia usinipite, liko jambo kubwa litafanyika ndani yako. Ukimwambia Bwana Yesu usinipite leo, nataka kukua ndani yako, yeye ni mwaminifu, atafanya, kwa sababu ni mapenzi yake kwanza. Ndio maana anatujulisha kwamba anataka tufanye hivyo, anataka tukue. Hivyo yuko tayari kutukuza, kututoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nitaomba nianze na mstari wa Yohana, sura ya Yohana 14 mstari wa 23. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yesu alikuwa anazungumzia umoja wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wakija kukaa ndani yako, hawezi kuwa na udogo tena. Ni kwa maana walivyo wakuu wao, ulivyo ukuu wao, ulivyo uweza wao, ndivyo anavyotaka mimi niwe ndani yao na wewe uwe ndani yao, kanisa liwe ndani yao katika umoja.
Haleluya. Katika umoja, mtu akimpenda Yesu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu watakuja na kuweka makao ndani ya mtu huyu. Unaweza ukajiuliza, aliyeumba ulimwengu na kuutaka uweko, na kwa ajili yake vitu vyote vikaumbwa, kwa ajili yake vitu vyote vikawepo, wamekuumba wewe kwa sura na mfano wao, alafu wameamua kuja kukaa ndani yako. Wamefuta dhambi zako zote na makosa yako yote, wanaamua kuja kukaa ndani yako, kwa maana yale wayawezayo kuyafanya wao yafanyike ndani yako. Haleluya, haleluya. Kwa nini Yesu anataka tukue? Kwa nini Roho Mtakatifu anataka tukue ndani yake? Kwa nini Yesu anataka tuwe na umoja ndani yao? Ni kwa sababu yale yaliyo makuu ya ufalme wa mbinguni juu ya watakatifu wa Mungu walioko duniani huthibitika. Kwa nini wanataka kuwa na umoja na wewe? Ni kwa sababu wanataka uwe na uhakika wa kila alicho kiahidi na kukisema, ya kwamba ndivyo kilivyo kwako na ndivyo kinavyokwenda kuthibitika kwako. Ni hasara Mungu akikwambia tuko pamoja, lakini hana umoja na wewe. Ni hasara Mungu akikwambia tuko pamoja, lakini hana umoja na wewe. Mungu anaweza kukwambia tuko pamoja, lakini hana umoja na wewe. Atakusaidia kutimiza hilo unalomuomba na utamshukuru, utamsifu, lakini hana umoja na wewe. Na kuna tofauti Mungu akiwa na umoja na wewe na akiwa pamoja na wewe. Vitu haviwezi kuwa kawaida, lazima iwe tofauti. Hata wanadamu tunaweza tukasema tuko pamoja, lakini hatuna umoja. Haleluya. Kuna vitu havitafanyika. Kwa sababu gani? Hatuna umoja. Lakini analolikusudia Baba ndilo analolikusudia Mwana, ndilo analolikusudia Roho Mtakatifu, na ndilo analolikusudia kwako. Walivyo umoja, nasi tuwe na umoja pamoja nao. Hapa ndipo mwanzo wa kukua kwetu katika Roho. Maana ukiwa na umoja wao utafanana nao, utakuwa kama wao, utakuwa kama wao. Waweza yale wanayoweza kuyatenda wao, inakuwa rahisi kwako kuyatenda, kwa sababu una umoja nao na uko pamoja nao. Ni muhimu sana kwa kanisa, ni muhimu sana kwa maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu Roho Mtakatifu anakupenda, anatupenda mpaka anaugua pale anapotuona tuko mbali nao. Haleluya. Naomba nisomee Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Haleluya. Naweza nikawa nimeokoka, nikifariki naenda mbinguni sasa hivi, lakini kuna haki za ufalme wa mbinguni sitozipata kwa sababu sijakuwa katika Roho, sijakuwa katika umoja na wao. Haleluya. Kwa kinywa ninakiri Yesu Kristo ni Bwana, naokoka, lakini kwa moyo ninaamini ili niweze kupata haki. Shetani hana shida na wewe kuokoka.
Ana shida na wewe kuzipata haki zako kama mtoto wa Mungu, kama raia wa ufalme wa mbinguni. Na hichi ndicho anachopambana nacho. Umekiri, umepata wokovu, kweli utaishi katika wokovu. Lakini Roho Mtakatifu asipotusaidia, asiponisaidia kukua katika yeye, sitoweza kuzitambua haki zangu ninazotakiwa kuwa nazo hapa duniani kama mtoto wa Mungu, kama raia wa ufalme wa mbinguni hapa duniani. Haleluya. Kadri ninavyomwamini Yesu, kadri imani yangu inavyokuwa ndani ya Yesu, ndivyo haki zako unavyozipata, ndivyo haki zako zinavyothibitika. Haki za watoto wa Mungu ni nyingi sana ambazo tunatakiwa tuzitumie hapa duniani. Na kama tu watoto wa Mungu, basi tuwarisi. Haleluya. Haki zako ni zipi kama Mkristo tena aliyeokoka, aliyemkiri kwa kinywa kwamba Bwana Yesu Kristo ni Bwana wake na Mwokozi wake na Mungu wake? Wokovu tumeupata, haki zetu nazo zinaachiliwa. Shetani kutuzonga kote ni kwa sababu hataki tujue haki zetu. Ndio maana hataki tukue, ndio maana hataki turuhusu tukue. Ndio maana hila zake ziko malangoni petu kila siku, na tunaposhughulika na hila zake ni kwamba bado hatujazijua haki zetu kama watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anapotaka tukue, ina maana ni kwamba anataka kubadili mtazamo wako wa ndani. Anataka imani yako ikue zaidi kwa Yesu Kristo, ikue ndani yake, ili yale yanayotakiwa kutendwa na yeye yafanyike ndani yako. Maana kama Roho Mtakatifu ndiye mtendaji wa kazi zote za ufalme wa mbinguni, alafu ana ushirika na wewe, ana umoja na wewe, wewe utakuwa mtu aina gani? Utakuwa mtu aina gani? Kuzimu itakujua na haitokukaribia.
Amen.
Haitokukaribia kukuonea.
Amen.
Kwa sababu kabla hawajainuka kukujia, wanajua wewe nafasi yako ni ipi. Naweza nikawa Mkristo, nimeokoka, niko kwenye wokovu, lakini sipo kwenye nafasi yangu. Kuna haki nazikosa za kuwa kwenye nafasi yangu. Kuna vitu navikosa vya kuwa kwenye nafasi yangu. Roho Mtakatifu amekusudia makuu kwetu. Amekusudia makuu kwa kanisa ambalo ni mimi na wewe. Madhabahu iliyojengwa ndani yako, Roho Mtakatifu anaionea shauku, anaionea wivu, anaionea kiu. Roho Mtakatifu akitutazama anasema, mbona tunaishi lakini vile tunavyotakiwa kuwa navyo hatuko navyo. Ni wakati wa mimi na wewe kuamua na kuchagua kukua katika Roho. Kukua katika Roho ni lazima, kwa sababu katika ufalme wa mbinguni niwe na miaka 200, niwe na miaka 300, bado ni mtoto kwa Baba. Na mtoto lazima akue. Kwa hiyo kukua inategemea na stage. Inategemea na kila mtu anavyoweza kukua ndani ya Roho Mtakatifu, kwa vile ambavyo atampa nafasi Roho Mtakatifu amkuze. Haleluya.
Amen.
Wagalatia 5:24 inasema, tukiishi kwa Roho na tuenende katika Roho. Basi mkiishi kwa Roho na muenende katika Roho.
Roho.
Ina maana Roho yako na Roho Mtakatifu vinapaswa kuwa pamoja muda wote na vinapaswa kukua. Wao tayari ni wakuu. Ni mimi na wewe ndio tunatakiwa kukua, kuwafikia walipo, kuwakaribia walipo. Na tukishawakaribia walipo, sio tu mapepo, sio mizimu, sio majini, takataka zote za huko kuzimu haziwezi kufanya chochote kwako. Yaani hizo si kitu. Lucifer mwenyewe kama anaweza kutoka atoke aje asimame mbele yako, hawezi kufanya kitu kwako. Ukiwa na ushirika na Roho Mtakatifu, ukiwa na umoja na Roho Mtakatifu. Mahali ambako umoja na Roho Mtakatifu uko, una bondi na wao, hautaogopa lolote na wala hautashughulika na kesi za shetani, kwa sababu hata zikija zinakujua wewe ni nani. Lete hapa tulipo ni uwepo wa Mungu umetuzingira. Aje shetani hawezi kukaa hata dakika mbili hapa akavumilia uwepo wa Mungu, lazima adhihirike, kwa sababu ni mwizi na sio mazingira yake. Na ukishamjua ni mwizi, kazi yake nini anachopata? Ni kipigo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni kipigo, anatupwa nje.
Amen.
Ibada, fellowship ya wewe na Mungu Mtakatifu inaendelea. Mungu anachotaka tukue ni kwa sababu anatafuta fellowship ya mtu binafsi na yeye. Haleluya.
Amen.
Kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6 ule mstari wa 15 na 17, Elisha na mtumwa wake na mtumishi wake. Mtumishi anatoka nje asubuhi, anakuta magari yamewazingira, majeshi yamewazingira. Wakasema ole wetu, sijui kama hapa leo tunaishi, tunakufa. Haleluya. Mtumishi anasema hivyo. Elisha anasema wewe usiogope kitu chochote. Usiogope kitu chochote.
Chochote.
Walio pamoja nasi ni wengi zaidi ya hao waliotuzunguka. Haleluya.
Amen.
Shetani ndio anasema sio majeshi ya mapepo, sio majeshi ya mizimu, ya majini, ya majoka yainuke ya kufuate. Ukitoka nje ukiwaona na kazi zao wacheke, maana hawawezi kufanya kitu chochote. Haleluya. Elisha alichoomba ni kwamba Mungu, naomba umfungue mtumishi wako huyu macho yake apate kuona. Na macho yalipoona, yaliona majeshi ya farasi wa moto na magari yamewazunguka. Kwa hiyo wale waliokuwa wametanda kuwazingira, kuwaua, wakawa hawana kitu tena. Haleluya. Wafanywe nini? Wanaamua wao wafanywe nini waliokamatwa? Wapigwe upofu. Baada ya kuwapiga upofu, wanapelekwa kwa mfalme. Mfalme anasema tuwaue, tuwapige. Elisha anasema hapana, walishe, wanyweshe, alafu waruhusu warudi kwa bwana wao. Haleluya. Umemkamata adui aliyekuwa anakuzingira anataka kukuua, unamlisha, unamnywesha, alafu unamwambia arudi kwa bwana wake. Ukisoma hiyo sura wanakwambia lile jeshi halikuwahi kurudi tena. Halikuwahi kurudi tena.
Tena.
Kwa sababu gani? Walichokikuta, walijua hawa watu wana uwezo wa kutufanya kitu chochote, lakini adhabu waliotupa haikuwa ya kawaida. Haleluya. Leo shetani anatusumbua, anatuzingira, anaharibu fellowship yetu ili tusione ukuu wa Mungu, tusijione tukikua katika Roho Mtakatifu, tusione tukikua katika Roho Mtakatifu, tuhangaike na vitisho vyao, tuhangaike na ukuu wao jinsi walivyo wengi, tukizani kwamba wanaweza kufanya chochote. Kumbe hawana neno lolote. Haleluya. Tunapozidi kukua katika Roho, kiwango chako cha imani kinapozidi kuambatana na Roho Mtakatifu na kuona umoja na Roho Mtakatifu, kuna baadhi ya vita uhangaiki navyo, kwa sababu tayari ule ukuu wa Mungu ndani yako, ukiutambua ukuu wa Mungu ndani yako na ukaanza kupractice na kuishi ukuu wa Mungu ndani yako, vile walivyo wakuu, nao ukaanza kuishi katika ukuu ule, nani anakugusa?
Nani analigusa kanisa?
Hakuna.
Shetani anaujua ulimwengu wa roho vizuri na analijua neno vizuri. Anachohangaika nacho ni kupofusha fikra za hao wanaoamini, wasiweze kuamini, wasiweze kuipokea ile nuru ikawazukia, giza likaondoka. Maana adui wa nuru ni giza, na ili nuru iangaze lazima giza liwepo. Kwa hiyo katikati ya Lucifer na watu wake kuwepo, nuru itaangaza. Haleluya. Nuru haijawahi kulikimbia giza, bali giza ndio inalikimbia nuru. Si ndivyo ilivyo? Si ndivyo ilivyo?
Amen.
Na hii nuru ndio imeamuriwa ishinde. Tunapozidi kukua katika nuru, walizoea kukuonea, walizoea kukusumbua, hawatokukaribia tena.
Amen.
Hawatokukaribia maana ukuu wako ndani ya Mungu unavyojulikana.
Tena.
Wewe unaweza usiutambue, shetani anatambua. Na kwa sababu anatambua anakuogopa. Na kwa sababu anakuogopa ndio maana anakuja kukutisha ili wewe uogope, ambaye unatakiwa kuogopwa na yeye. Yesu alisema sina maneno mengi ya kusema kwenye Yohana 14:30. Sina maneno mengi ya kuambia. Yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini hana neno kwangu. Hana kitu kwangu.
Kwangu.
Uwepo wa shetani kwenye maisha ya mwanadamu hapa duniani hatuwezi kuyakwepa. Hatuwezi kumkwepa shetani, maana kila eneo yupo. Lakini tumepewa ushindi na ukuu dhidi yake mahali popote alipo.
Amen.
Mahali popote alipo. Tunapokuwa katika Roho Mtakatifu, popote unapokwenda hata uhitaji kujitambulisha, maana ametangulia mbele, anakutambulisha.
Amen.
Yeye mwenyewe ndiye anatangaza kazi zake ndani yako. Kwa sababu shetani akikutazama akikuogopa, ataenda huko, atakutangaza tu. Atakutangaza tu yule, usimkaribie. Mchawi kama nini? Mchawi. Watakupa majina na majina, lakini wewe ukisikia unajua ukuu wa Mungu ndani yako unaonekana.
Amen.
Tukimpa Mungu nafasi ya kuwa mkuu, atatuonyesha matendo yake makuu na ya ajabu sana.
Amen.
Matendo yake makuu na ya ajabu sana.
Sana.
Na hata hivyo anatuambia tukue katika yeye, kwa sababu vitu vingi vinavyotusumbua vimeshawekwa chini ya miguu yetu. Ina maana havina nguvu, havina sauti, ni vidogo kwetu. Unapozidi kuwa mkuu, utaelewa mapenzi yake, na ukiyafanya mapenzi yake, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wako ndani yako. Na wakishakaa ndani yako hawakuachi kawaida, wanazidi kufanya yaliyo makuu sana. Naomba tusome ile Galatia 5:16 mpaka 21.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Watu watendayo mambo hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa sababu tu watoto tuna vya kurithi vilivyo baba yetu.
Na tunatakiwa tukue, kwa sababu hivyo vya kurisi umefika wakati wa kuvirisi kuwa vya kwako.
Amen.
Mtoto hawezi kurisi hata kama ana haki. Wazazi wamefariki, mtoto ana miaka 3, lazima atawekwa mtu mkubwa wa kusimamia hapo mpaka afike miaka 18, si ndivyo?
Amen.
Akiwa na uelewa na utambuzi wa kwamba sasa anaweza kusimamia mwenyewe, anachukua haki zake na kuendelea kuwa nazo. Kwa nini hichi kipindi ambacho yuko mtoto hakuweza? Ni kwa sababu hajakuwa, si ndio?
Amen.
Sasa Mungu anataka tukue ili vile vilivyo vya kwake ambavyo tumeambiwa tutavirisi, tuvirisi.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu mtoto hana haki ya kurisi yale yote yaliyo ufalme wa mbinguni.
Amen.
Mtoto pamoja na kwamba ni ya kwake, ni mtoto wa Mungu wewe, lakini kwa sababu hujakuwa katika roho, ina maana hujatambua haki zako. Na kama hujatambua haki zako, huwezi kupewa mpaka utambue haki zako na kuzisimamia. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa angalia shetani anachokifanya leo. Anaweza asiweke mapepo mbele yako ukayaona, wala asiweke mizimu ukaiona, maana umeshaivunja vunja, umeshaiharibu, imeondoka, si ndio? Sasa hapa kwenye kukua, umeokoka, unampenda Mungu, yes. Uasherati unaweza usiwe ndani yako, uzinzi unaweza usiwe ndani yako, ulevi unaweza usiwe ndani yako, lakini kuna husuda, kuna wivu, kuna chuki. Haleluya.
Amen.
Hivi ndivyo shetani anavitumia kama silaha kuharibu mioyo ambako imani inakaa, ambako kukua kunatakiwa kuwako, ambako umoja na ushirika wa mimi na wewe na Roho Mtakatifu unatakiwa kuwako. Haleluya.
Amen.
Sasa shetani anapokuja kuharibu moyo, lengo lake ni lipi? Ni kuharibu mahusiano yako na Mungu, ni kuharibu hali yako ya kiroho, ni kuharibu haki zako ambazo unatakiwa kuwa nazo. Ndio maana Biblia inatuambia linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo.
Moyo wako.
Shetani kitu cha kwanza anachoanza kukishambulia ni moyo. Moyo ukijaa chuki, moyo ukijaa husda, moyo ukijaa wivu, ukijaa ugomvi, sidhani hapo shetani atatoka. Anapapenda hapo mahali, na ni silaha zake hizo, ni silaha zake hizo. Kwa hiyo mnaweza mkawa mko pamoja lakini hamna umoja kwa sababu ya vitu hivi.
Kweli.
Mkawa pamoja lakini hamna umoja kwa sababu ya vitu hivi. Na unaweza usivione, ama unaweza ukaviona ukavipuuzia ukadhani havina impact, lakini katika ufalme wa giza vina impact kubwa sana, kwa sababu hauwezi kurisi. Mungu akiviona ndani yetu anaona bado tuko watoto, hatuwezi kukua, hatuwezi kurisi.
Ay, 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 ay.
Sasa yale makubwa ambayo Mungu amekusudia kuyaachilia huwezi kuyapokea. Tutaomba, tutafunga, tutagaragara, tutakavyofanya vya kufanya. Mungu akiangalia anasema, naangalia haki yangu. Ni haki yako, lakini bado hujakuwa, hivyo huwezi kupewa mpaka ukue. Haleluya. Haleluya. Moyo wako ukipona, kukua kwako katika Roho Mtakatifu ni dhahiri naamini, na hamna wa kuzuia hiyo speed.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana kile kipindi chote ambacho ulikuwa umekaa kwenye utumwa huo, Mungu anairejesha ile miaka, inakuja na haki zake. Haleluya. Na wanasema tukiishi katika Roho na tuenende katika Roho, kwa sababu hatuko tena chini ya sheria.
Amen. Roho. Sheria. Amen.
Kwa tunapotenda haya na yakikaa ndani yetu, shetani anaweza akayaweka na ukajihesabia haki kwamba nastahili kuwa hivi. Hasara ni kwamba hautorisi ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa mbinguni sio kwamba tunaenda kurisi kule juu, tunaanza hapa duniani.
Hapa. Amen.
Yaliyo ya kwake yanatufuata hapa, tunayatumia. Tunapokuwa katika Roho, ina maana utukufu wake Mungu unakuwa mkuu sana ndani yako. Heshima yake Mungu inakuwa kuu sana ndani yako. Uweza wake Mungu unakuwa mkuu sana ndani yako. Utajiri wake Mungu unakuwa mkuu sana ndani yako. Utukufu wake Mungu unakuwa mkuu sana. Baraka zake zinakuwa kuu. Hekima yake inakuwa kuu sana ndani yako.
Amen.
Sasa tunaona hasara ya vile ambavyo tunavyotakiwa kuvipokea na vile shetani anavyoviweka mbele yetu kutuzuia tusivipokee. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Moyo ukipona, na hichi ndicho ambacho Roho Mtakatifu anaenda kukishughulikia sana. Mioyo yetu tukimkabidhi yeye, moyo wa kanisa, moyo wa huduma tukimkabidhi yeye, ni sekunde tu shetani ananyosha mikono.
Amen. Kweli.
Shetani ananyosha mikono kwa sababu anajua hana makao tena. Hana makao tena.
Tena.
Ina maana ya kukua katika Roho Mtakatifu ni kukua katika upendo wake, kwa sababu anajitambulisha hivyo. Ukikua katika upendo wake, imani yako lazima ikue kwake. Si kwa yale unayofanya kwa ajili yake, bali kwa vile jinsi alivyo unavyofanya kwa ajili yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Naweza nikasema namtumikia Mungu, ni lazima niende mbinguni, yet nikaukosa ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Sijakuwa na sistahili kuurithi ufalme wake. Na ninakiri nimeokoka na nipo kwenye wokovu, lakini moyo wangu utanizuia kwenda wapi? Mbinguni. Kwa sababu umebeba chuki, umebeba husda, umebeba wivu, umebeba fitna, umebeba uchafu.
Mbinguni. Mbaya. Mbaya.
Najikuta na kuwa disqualified kwenda mbinguni. Na kuwa disqualified kuyapokea yale aliyopokea Yesu Kristo. 7. Astahili mwana-kondoo aliyechinjwa, Ufunuo 5:12. Kuupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na hekima na utukufu na baraka.
Weza. Tajiri. Heshima.
Haleluya.
Amen.
Kumbe hivi vinatakiwa viwe ndani yako ukiwa hapa hapa duniani. Hatutakiwi kuhangaika kutafuta utajiri kwa sababu utajiri ni destiny yetu.
Ah, ya.
Utajiri ni destiny yetu. Umezaliwa ukiwa hivyo, vilivyo baba yako ni vya kwako. Na amekusubiri ukue, na sasa anaona unastahili. Tusichelewe kukua, tuamue kukua ili hivyo vitu viwe vya kwetu vionekane.
Ah, kweli, kweli.
Heshima ya Mungu ndani yako iwe kuu. Uwezo wa Mungu ndani yako uwe mkuu. Hekima ya Mungu ndani yako iwe kuu. Nguvu zake Mungu ndani yako ziwe kuu. Utukufu wake na baraka zake vinakuwa vya tofauti sana kwako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Hatujaletwa duniani kuhangaikia utajiri kwa sababu ni umo ndani yako. Mithali 8:17 mpaka 21.
Amen. Nasoma katika jina la Yesu. Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha hiyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Anawapenda wale wampendao.
Wampendao.
Anatembea katika njia yake katikati ya mapito ya hukumu. Awarithishe mali wale wampendao, tena apate kuzijaza hazina zao.
Sawa.
Haleluya. Utajiri na haki vinavyodumu viko kwake, na ni kwa ajili ya watoto wake.
Amina. Amen.
Hivi tukifika mbinguni si watatucheka? Hata selusi ya vile vilivyowekwa kwa ajili yetu hatujatumia.
Ay. Baya.
Haleluya. Haleluya. Tuondoke kwenye yale shetani anayotuwekea mbele yetu, tufokasi nayo. Changamoto na matatizo yote anayotuwekea mbele yetu tufokasi nayo, yakutane na ukuu wa Mungu ndani yako.
Amina. Yes.
Ukuu wa Mungu ndani yako ukishaujua wewe mwenyewe kwamba upo, shetani akiuona kwamba umetambua na umeudhihirisha ukuu wa Mungu, atasonya akiwa kule.
Amen.
Atasonya akiwa kule. Akikuona unapita tu anasonya. Kwa sababu umeshapata haki zako.
Amen.
Hata kama kwenye mirasi kuna migogoro kwa mtoto huyu mdogo, akishafika wakati akianza kumiliki mali zake, kunakuwa na kesi tena, kunakuwa na ugomvi tena, kunakuwa na vita tena, kwa sababu ameshajua haki zake na amezipata.
Hakuna kesi. Hamna.
Vurugu inakuwepo kwa sababu adui hataki upate haki zako, naye anajua sio za kwake, lakini anataka azuie tu usizipate, azuie tu usizifurahie, usiwe nazo. Haleluya.
Apigwe. Adui apigwe kabisa.
Amekwisha pigwa huko kwao, sasa hivi ni kilio na kusaga meno,
Pigwe kabisa.
na watazidi kulia na kusaga meno, kwa sababu kila mtu akae kwenye nafasi yake na ukuu wa Mungu uonekane ndani yake. Atamuonea nani?
Hamna.
Atamuonea nani? Kabla hajaja ameshapigwa. Kabla hajaja ameshapigwa, kwa sababu anajua kabisa yeye ni mwizi. Lakini sasa sisi kama watoto wa Mungu, yale ambayo ni mavazi ya shetani tukiyashikilia, ina maana tumeshikilia mirasi yake. Lazima aje kuidai. Haleluya.
Amen.
Lazima aje kuidai. Mungu unasema huyu ni mwanao, sawa. Mbona hajakuwa? Hajakuwa kivipi? Mbona bado ana chuki moyoni mwake? Mbona bado ana husda moyoni mwake? Mbona bado ana wivu moyoni mwake? Na Mungu ni Mungu wa haki. Katika ulimwengu wa roho anaitazama sheria jinsi ilivyo. Anakaa pembeni, anakusubiri ukue. Anakusubiri ukue. Ndio maana atakuja, atakufundisha, atakutoa hapa, atakupeleka pale. Ni kwamba anataka ukue ili akupe haki zako. Na wakati wa kupewa hizo haki umefika.
Amina.
Ndio maana majira haya yapo. Ndio maana anataka tukue. Ukishaamua kukua na ukishakaa kwenye nafasi na ukishampa Mungu ukuu wake na nafasi hiyo ikaonekana ndani yako, watazidi kulia na kusaga meno.
Amen.
Watazidi kulia na kusaga meno.
Amen.
Umeiona kazi ya shetani hapo, nilipepo sijui linagaragaza mji, sijui linagaragaza nini. Usilipe attention yako. Linajua mwisho wake ukifika na umeshafika, yeye ni mwizi, lazima adungwe, afe, aondoke.
Amina.
Mamlaka iliyoko ndani yako itashughulika naye bila hata kuteseka, bila hata kutumia nguvu. Kwa sababu gani? Yeye aliye ndani yako ni mkuu zaidi ya yeye aliye katika ulimwengu huu.
Amen.
Aliye ndani yako ni mkuu zaidi ya yeye katika ulimwengu huu. Wewe hutaonewa na hutoacha awaye yoyote aliyo kwako aonelewe, kwa sababu ukiwapo katikati ya watu 1000, wewe unatosha kabisa kuwakomboa hao watu.
Amen.
Ndio sifa ya komando jinsi ilivyo. Komando mmoja anaweza kupambana na watu 1000. Sasa wewe komando wa Yesu umekaa hapo, shetani atamuonelea nani?
Hakuna.
Atamgusa nani? Akija kanisani hapa, shetani anataka kujihuzurisha na sisi, anakuta makomando yamekaa hapa. Hata kama kajificha wapi kwenye kucha, atatoka tu. Yeye atatoka tu, atajua haya mazingira sio ya kwangu. Hajakemewa, ameshatoka getini kule, anaenda zake. Fellowship ya kwako na baba yako inazidi kukua. Haleluya. Lakini ili kuweza kumzidi huyu taira ni kuzidi kuwa na umoja. Ni kuzidi kuhakikisha ya kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wana umoja na wewe. Wana ushirika na wewe. Wana ushirika na wewe. Mko pamoja na mna umoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo kila anayekuzunguka kama hatakuwa wa kwako, hatakuwa na umoja na wewe, atakaa tu mbali. Lakini wale ambao wamekuwa designed kuwa na umoja na wewe na pamoja na wewe, wataambatana na wewe.
Amen.
Na wala hakuna atakayewaondoa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kanisa hata likibaki na watu wawili wakiwepo hapa, ni ukuu wa Mungu uwe mkuu.
Amen.
Ni ukuu wa Mungu ukiwa mkuu, utawavuta tu. Utawavuta tu, kwa sababu matendo ya utukufu wa Mungu yatawafikia.
Amen.
Habari zile azitendazo Roho Mtakatifu zitawafikia. Na zikiwafikia watamkimbilia.
Amen.
Na wakimkimbilia wakija hapo wanakuta Kila mtu yupo kwenye nafasi yake, amekuwa mahusiano yake na Roho Mtakatifu. Yaani access ya wewe kwenda ufalme wa mbinguni kuchukua unachotaka ni kubonyeza button tu, mlango umefunguka, unaenda unachukua, unarudi. Haleluya. Haleluya. Kukua katika Roho Mtakatifu kunaitaka imani yako ikue kutoka kiwango kilichopo kufika pale aliko Mungu. Kwa nini tuna umoja na wao? Kwa sababu walisema kwa neno lao kwenye Yohana 10:34. Je, haikuandikwa katika Torati ya manabii ya kwamba ninyi ndinyi miungu?
Miungu
Sasa asili ya uungu ndani yako inatumika wapi? Haleluya. Asili ya uungu ndani yetu inatumika wapi? Ni kuzidi kukua katika yeye, kumwelewa, kumjua na kumfahamu. Ukielewa lugha yake, utaelewa mapenzi yake. Na ukielewa mapenzi yake, automatically utashika amri zake. Automatically umeshabadilika. Yaani kubadilika kwako itakuwa ni automatically, wala hakuna mtu atakuja kukulazimisha. Kwa sababu yeye aliye ndani ndiye anayekutengeneza na amepata nafasi ya kukaa. Anakitengeneza chombo chake kinakuwa vile atakavyo yeye. Anakipa sifa, anakipa heshima, anakipa kibali. Alafu mnatembea pamoja. Ni wapi Yesu alienda akakataliwa?
hakuna.
Pamoja na kumkatalia, pamoja na kumkataa, alipita katikati yao. Watakukataa, utapita katikati yao.
Amen.
Watashindana na wewe, hawatakuweza, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu, naye ameapa ya kwamba hatakuwako wa kusimama mbele yako akashindana na wewe. Sio mwanadamu, sio kuzimu. Hili neno likiwa kuu, ina maana Roho Mtakatifu amelichukua na analifanya ndani yako hivyo ndivyo anavyochukua nafasi yake. Haleluya. Tunakuwa na hofu, tunakuwa na mashaka na wasiwasi kwa sababu ukuu wa Mungu ndani yetu, umoja wetu na Mungu, inawezekana hujakaa sawa. Ikishakaa sawa, moyo ukatibiwa na Mungu Mtakatifu mwenyewe, moyo wako umejawa na pendo tu la Mungu, ndilo linalofurika.
Amen.
Nani atashindana na wewe? Nani atakukaribia? Ombi gani utaomba lisijibiwe? Kwa sababu utakapokuwa unaomba umeshaijua haki yako. Umeshaijua haki yako. Na ukishaijua haki yako, ina maana umeishika. Nani atakuibia? Hivi leo hati ya nyumba yako ni haki yako, si ndio? Kumiliki hiyo ardhi, si ndio? Akija mtu akivamia kwenye kiwanja chako, hata kama hujajenga akaweka matofali yake, ukiinuka atakujua kwamba wewe ndio mmiliki, si ndivyo?
Amen.
Si ndivyo? Sasa vile vyote vya rohoni ambavyo shetani alikuwa amevishikilia, ameshajua mwenye haki amepata haki, amepewa haki na anatakiwa kumiliki haki yake. Anakaa wapi? Haleluya.
Amen.
Tuamue mioyo yetu leo ikue, ipone. Tusikae kwenye maisha baki tena. Tusikae kwenye maisha baki. Yale yaliyo ya nyuma, failures zote za nyuma zibaki huko.
Amen.
Zibaki huko nyuma. Maana shetani pamoja na kupigwa atakuletea yale ya huku nyuma yakae mbele yako hapo uyaone, na ukishatazama huwezi kusonga mbele. Kama ni mwanadamu alikufanyia mabaya huku nyuma, akikaa hapa mbele yako utazidi kumchukia. Na shetani akishaiona chuki anajua, oh, huyu ni abiria wangu. Yuko kwenye basi la VIP lakini atapanda ngangara. Haleluya. Unatakiwa kukaa basi la VIP, VVIP, si ndio? Lakini yale ya nyuma ameweka mbele yako na umeyatazama hayo, atakupeleka kwenye kimotoko tu, utakaa huko. Haleluya. Mungu ni mkuu sana.
Amen.
Na Mungu anakupenda mno.
Amen.
Neno hili ni la kwangu, ni la kwako, ni la kanisa na ni la dunia nzima. Ni la mataifa kwa mataifa. Na kwa sababu Mungu amelishusha, tumelisikia, litawafikia.
Kwa sababu sisi vile tunavyokuwa, sisi vile ambavyo tunazidi kubadilishwa na kufanana na Yesu, watamuona Yesu ndani yako.
Amen.
Na wakishamuona Yesu ndani yako lazima watamtamani. Waseme wasiseme, jua tu watamtamani Yesu wako. Na wakishamtamani, Yesu amewafikia. Yesu amewafikia. Tusiangalie yanayowekwa mbele yetu na shetani. Tuangalie yeye aliye mbele, aliyekwisha shinda yote, aliye mkuu sana. Sasa ukuu wake unakaa ndani yetu. Hamna wa kuzuia njia. Hamna wa kuzuia njia. Ni watoto watu watapata. Ni kazi watu watapata. Ni vyeo watu watapata.
Amen.
Ni teuzi watu watapata.
Amen.
Ni biashara watu watafanya.
Amen. Amen.
Ni mifugo watu watafuga. Ni kazi watu watafanya.
Amen. Amen.
Maana shetani atamzuia nani? Anaweza akanizuia tu mimi nisipate haki ya kupata kazi, na ni haki yangu. Na nikishatambua kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayenipa kazi, tayari nina hiyo kazi.
Katika jina la Yesu.
Tayari nina haki ya hiyo kazi. Nikishatambua kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayewapa watu promotion kutoka chini kwenda juu, na nafasi yake ni kuu ndani yangu, tayari nina hicho cheo, nina huo uteuzi.
Amen.
Kwa sababu yeye anayegawa kazi, yeye anayepromote watu, ndiye yuko ndani yangu, ndiye nina ushirika na yeye. Moyo ukipona, shetani ana hasara kubwa. Moyo wa mwanadamu ukipona, shetani ana hasara kubwa. Na tuhakikishe hiyo hasara anaipata.
Amen.
Tuamue kutoka hapa tulipo. Shetani anajua tofauti ya mwanaume na mwanamke katika vitu viwili, katika kusamehe na kusahau. Tunapishana tu, lakini vyote tunavyo. Wote tunao. Mwanamke anasamehe haraka, hasahau. Mwanaume anasahau haraka, hasamehi.
Nzuri.
Sasa unaona tunaenda mbele, anakuletea hapo, anakuletea kamwiba kamoja tu. Unakumbuka, unasema yule nisimuone. Haleluya. Moyo ukipona, moyo wako ukishikiliwa na Yesu, utatafuta hayo mafaida yaliyokuwa ndani ya moyo wako, hutoyaona.
Amina.
Utayatafuta, hutayaona.
Yaona.
Hautayaona. Na yasipoonekana ndani yako, nini kinaonekana? Kile Mungu anachokitafuta, upendo, ndicho kinachoshamiri. Watakutendea mabaya kwa sababu ya upendo wa Mungu ndani yako, kwa sababu ya wewe mwenyewe kufanywa kuwa upendo. Utawakumbatia. Haleluya. Haleluya. Elisha alikuwa na uwezo wa kuwaangamiza wale watu wote, kwa sababu ameshawapiga upofu, mtu haoni. Si unamfanya anavyotaka. Waliuliza tunaenda wapi? Akasema twendeni huku. Wanakuja kuangalia wako kwa mfalme anatakiwa kuwaua. Mfalme anasema tuwaue. Mfalme anasema tuwaue. Elisha anasema hapana, usiwaue. Wape chakula, wape maji, alafu waruhusu waende kwa bwana wao. Walirudi? Hawakurudi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Siri ya kuzidi kushinda kuzimu ni upendo.
Amen.
Hivi viti ili uwepo wa Mungu ukae ni upendo wa Mungu ukikaa, Roho Mtakatifu amevitawala. Kila anayekuja akikaa, uwepo wa Roho Mtakatifu ndani yake unadhihirika, kwa sababu upendo ndio umekaa, unavitawala. Na shetani anachopambana nacho, anapoharibu mioyo yetu, anaharibu hali ya ibada, anaharibu hali ya moyo wako, fellowship yako na Mungu. Kwa sababu upendo usipokuwako, hatuwezi kuwa pamoja na Mungu, hatuwezi kuwa karibu na Mungu. Kuna kiwango hatutaweza kutembea naye. Kuna kiwango hatutaweza kuona akitutumia. Kuna kiwango hatutaweza kuona akitenda katikati yetu. Kwa sababu tutajihesabia haki. Tutajihesabia haki. Haleluya. Waefeso 4:1-5.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
Naomba na Waefeso 3:17.
Waefeso 3
17.
mstari 17, neno la Mungu linasema, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu.
Tunapokuwa katika pendo, tunakuwa katika Roho wake Mtakatifu.
Amen.
Tunapokuwa katika Roho wake Mtakatifu, zilizo haki zetu tunakuwa nazo. Tunakuwa nazo. Maana Mungu ni mwenye utajiri kwa wote wamwitao. Kwa wote wamwitao.
Wamwitao.
Kwa wote wanaomtegemea na kumwamini na kumtumaini. Mungu ana utajiri kwa ajili yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukishakuwa hivyo kwenye kuchukuliana na kuvumiliana na nia ikawa moja, umoja, Roho Mtakatifu atashughulika nao, kwa sababu moyo wa kila mtu utakuwa tayari kufundishwa na yeye, utakuwa tayari kukua katika yeye.
Amen.
Na ikishakuwa hivyo, wale ambao watakuwa pamoja na hawana umoja watafunuliwa. Shetani anaweza akajihuzurisha pia akawa pamoja na wenye umoja, lakini hawezi kukaa. Ina maana hata Mungu alipokuwa na mkutano na kina Ayubu, shetani alijihudhurisha pale. Mungu akamuuliza unatoka wapi? Akasema natoka kuzurura zurura tu huko duniani. Umemuona mtumishi wangu Ayubu ninayejivunia, ninayempenda? Nimemuona. Si kwa sababu tu unamlinda, muondolee wigo. Akasema nenda kafanye vyote usiguse roho yake. Hivyo shetani anaweza akafanya vurugu zote ambazo Mungu ameruhusu, lakini hawezi kugusa roho yako. Hawezi kugusa roho yako. Ina maana hawezi kuutoa uhai wako, hawezi. Na ukumbuke, kwa sababu hajaumba chochote, hana umiliki wa chochote, kwa sababu yeye ni mwizi. Anamiliki kwa sababu yeye ni mwizi. Na anawaibia watu gani? Wasiojua haki zao. Sasa kweli tupo kwenye wokovu, tumemkiri Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na hizi haki tuzikose?
Hapana.
Tuzikose? Tukikasirika, hizi haki zinakuja kama mvua, maana zimeachiliwa kama mvua. Maisha yetu ya rohoni na ya mwilini yatabadilika na hatutokuwa vile tulivyokuwa. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu amechukua nafasi yake na ukuu wake. Wanachotaka tutambue tu ya kwamba wamekuja na kuweka makao ndani yetu. Wanachotaka tutambue kwamba tuna haki, na hizo haki ili tupewe lazima tuwe na umoja na wao. Sasa ili tuwe na umoja na wao ni lazima tufanane nao, na kwa kuwa lazima tufanane nao, kuna vitu lazima vitoke ndani yetu. Ndani yao kunaweza kusiwe na pepo, kunaweza kusiwe na mizimu, kunaweza kusiwe na chochote, lakini chuki ikakuzuia usirisi,
Kweli.
husda, wivu vikakuzuia usipate haki zako. Hakuna pepo, tutakemea pepo asubuhi mpaka kesho kutwa, halipo. Lakini chuki imekaa hapo, kwa sababu sio pepo, ni roho yake shetani, haijidhihirishi.
Na kwa sababu umeipa uhalali, inakuwa na uhalali, haiwezi kuonekana. Haleluya. Chuki ndio inayopoozesha upendo.
Kweli.
Chuki ndio inayopoozesha upendo. Wivu ndio unaoleta uuaji.
Kweli.
Ndio unaoleta hila. Haleluya. Naamini kanisa hili na sisi tulio kanisa, tukitoka hapa kwenye hayo maeneo, sijui nisemeje, hata kama utumii mkorogo utang'ara.
Ay, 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 ay.
Haleluya. Lile giza ambalo ulikuwa unaonekana mweusi uonekane ujulikane, wataanza kushangaa, siku hizi mwenzetu tunatumia mafuta gani?
Ay, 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 ay.
Kwa sababu ya kule kung'aa ambako Mungu amekuachilia ndani yako. Kwa sababu moyo wako hujabeba mtu yeyote, uteseki.
Oh, kweli.
Sasa unashindwa kulala vizuri kwa sababu ya wale uliowashikilia kwenye moyo.
Nawasamehe. Nawasamehe.
Kuna kuachilia na kuna kusamehe. Kusamehe rahisi, ila kuachilia ndio sio shughuli. Hiyo ndio shughuli. Huku ndiko kunakokurudisha kwenye maisha baki. Maana hata gari kioo cha mbele ni kikubwa, vinavyokusaidia kuona nyuma ni vidogo.
Kweli.
Ni ili tu uweze kuendesha gari vizuri. Lakini hata visipokuwepo unaweza kuendesha gari. Kwa nini mbele kiko kikubwa alafu vinavyokuonyesha nyuma ni vidogo? Ni kwa sababu ukiangalia nyuma, angalia ulipokosea, rekebisha, songa mbele unakoona kwa upana.
Ay, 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 powerful. Yesu.
Huku mbele unaona kwa upana kabisa, unaona kwa ukuu kabisa vizuri. Lakini hivi vioo vidogo visipokaa vizuri pia unaweza usione vizuri nyuma.
Kweli kabisa.
Lakini angalia pia tunavyoviangalia sana kwenye kuendesha gari. Cha mbele tukiangalia unaweza tunaangalia kwenye side mirror tu, huku nyuma nani anakuja? Hawezi kuacha kuja. Hawezi, magari hawezi kuacha kushindana na sisi, lakini hawezi kukupita kwa sababu uko mbele na unaona vizuri njia.
Amen.
Kuongeza spidi ni kukua katika roho. Na ndiko Roho Mtakatifu anakokutafuta na kukutaka kwetu. Tumpe mioyo yetu.
Amen.
Tumpe mioyo yetu Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwake anasema hakuna neno lililo gumu. Lakini mazingira ya ndani ya mioyo yetu ndiyo yanazuia ule ukuu wake kufanya mambo kuwa marahisi na mepesi. Haleluya. Naamini tuko tayari hapo.
Tuko tayari.
Tuko tayari.
Tayari.
Pale unamwambia Roho Mtakatifu niko tayari, tawala. Shetani hawezi kukaa. Hawezi kukaa.
Kukaa.
Ni ombi langu kwa Mungu. Leo tunapoomba, sijui kesho yameandaliwa yapi, lakini leo tumwombe Roho Mtakatifu ashughulike na mioyo yetu.
Amen.
Ili yale yaliyo makubwa, siku ya kesho tukija tunaogelea tu.
Amen.
Tunaogelea tu. Hata kwa wajaja leo wakija kesho wanaikuta hiyo neema tayari, njia imeshatengenezwa, mioyo yao itashughulikiwa huko huko.
Amen.
Kwa sababu hivi viti, hawa yote atakayekuja kukaa kwenye kiti kwa sababu vimesikia neno leo, watahudumiwa kwa package ya leo na ya kesho.
Hallelujah. Amen.
Na hapa ndipo Mungu anaposema anakwenda kulifanya, anakwenda kulikuza kanisa hili, anakwenda kulikuza kanisa hili na kulifanya kuwa taifa kubwa na kulibariki.
Hili kubwa. Amen.
Atambariki atakayelibariki kanisa hili na atamlani atakayelilani kanisa hili.
Amen.
Kwa hiyo kila atakayekwenda kinyume,
Amen. Hey.
laana ya Mungu iko juu yake.
Amen.
Kila atakayelibariki kwamba Mungu tenda hapa, maisha yake yamebarikiwa.
Amen. Amina.
Haleluya. Hiyo ni kwa kanisa na ni kwako binafsi.
Amen. Amen.
Una sababu ya kuogopa lolote. Mungu ndiye anaenda kulikuza jina lako.
Amen.
Alimwahidi Ibrahimu, na hiyo ahadi tumeirithi sisi, ni haki yetu sasa hivi.
Amen.
Anaenda kulikuza jina lako na kukufanya kuwa taifa kubwa na kuwa baraka.
Amen. Amen. Amen.
Atambariki atakaye kubariki na atamlani atakaye kulani.
Kubariki. Kulani.
Kupitia mahali hapa, jamaa Zote na watu wote watabarikiwa. Mataifa kwa mataifa watabarikiwa.
Amen. Amen.
Si kama mjaanza kuziona hizo ishara za mataifa kwa mataifa kuajilia hapa.
Shakuwa international. International.
Waebrania 12 mstari wa 4. Waebrania 12 mstari wa 14.
12.
14.
Nitasoma. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Baba asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Shina la nini mama?
Uchungu.
Shina la nini?
Uchungu.
Kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Saa nyingine sio lazima uwafate huko waliokukosea na kukuumiza, kuambia nataka amani. Magotini pako ukamwambia Mungu, hawa watu wamenikosea, wameniumiza, lakini naomba neema ya kuwapenda zaidi, naomba uwasamehe kwa walivyofanya kuniumiza. Heshima unayoipata sio ya kawaida mbele za ufalme wa mbinguni.
Amen. Amen.
Hiyo ndio amani ambayo ukiipata kwenye moyo wako dhidi yao, hata watafanya baya neno gani, hata wafanye baya gani, watamke neno baya kiasi gani, halina nguvu kwako.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu amani ndio inayothibitisha utakatifu, ndio inayokaribisha utakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye amebeba huo utakatifu, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Kwa hiyo moyo wako ukiwa na amani, utakatifu lazima uwe nao. Na utakatifu ukiwa ndani yako, lazima Roho Mtakatifu akukuze. Ufanane naye, ufanane na Baba, ufanane na Bwana Yesu.
Amen.
Hamna mahali Yesu alijitangaza peke yake. Alimsema Baba, alimsema Roho Mtakatifu. Hakuna mahali Roho Mtakatifu hajamtaja Yesu. Na kila Yesu alilofanya ni Roho Mtakatifu alifanya. Ndio maana alitaka tujue na alitaka watu wote wajue ya kwamba wako pamoja. Hivyo na sisi katika kutembea kwetu tujue kwamba tuna umoja na wao. Na kila siku tutakapofanya mazoezi ya kukua, ni kumwambia tu Roho Mtakatifu naomba kukua. Kuna vitu vitabadilika mno ndani yetu.
Amen.
Kuna vitu vitabadilika mno ndani yetu. Hapo huhitaji kufunga wala nini. Ni moyo wako ukiwa salama, Roho Mtakatifu hata uendo, atautunza.
Amen.
Maana anauhudumia sasa hivi ili upate kukaa kwenye nafasi yake, upate kupokea yale yaliyo ya kwake kutoka kwa baba kuja kwa mtoto. Haleluya. Astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na hekima na utukufu na baraka.
Na tajiri, heshima, nguvu, hekima, baraka. Amen.
Hivi ni vitu saba Yesu alivipokea baada ya kushinda. Na kwa kuwa ameshinda, na sisi tumeshinda pamoja naye.
Naye. Amina.
Tumeshinda pamoja naye. Namba Warumi 8. Warumi 8:14 mpaka 17.
Warumi 8 ngapi?
14 mpaka 17.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Neno hilo liweze kutusogeza kidogo.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Yesu Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Haleluya. Inatosha. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tu watoto wa Mungu, lakini tunatakiwa tukue.
Amina.
Kwa maana hata Yesu alizaliwa akakuwa katika hekima na kimo, Akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu.
Hakima. Na wanadamu.
Na alipoyapokea hayo, akaitimiliza kazi iliyowekwa ndani yake ya kumtukuza Baba yake hapa duniani. Akapokea uwezo, utajiri, heshima na nguvu na utukufu na baraka. Na sasa anapita katikati ya njia ya haki hiyo hiyo kwa wale wanaompenda, awarithishe mali na utajiri na heshima na vyote vilivyo vya kwake. Haleluya. Kwa tunapotakiwa tukue, ina maana ni kwamba kuna position Roho Mtakatifu anakuweka hapa.
Amen.
Unabaki kuwa mtoto lakini aliyekuwa ndani yake, ili uweze kustahili kuyapokea yaliyo ya kwake.
Amen.
Haleluya. Huna sababu ya kuwa na hofu yoyote kwa sababu wewe ni mtoto wake. Umeshathibitishwa. Umeshathibitishwa. Umesamehewa. Umetakaswa. Na sasa umethibitishwa. Huyu mtu aliyesamehewa, aliyetakaswa, aliyethibitishwa, kuna utofauti mno ya anavyosikilizwa mbele za Mungu. Hana kusubiri mlangoni, anaingia moja kwa moja kwenda kusema na Baba. Haleluya. Haleluya. Ni tofauti na huyu anayeenda. Yes, atamuomba Mungu lakini bado hajasamehewa, bado hajatakaswa, bado hajathibitishwa. Atasubiri mlangoni. Lakini wewe unaingia moja kwa moja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi Roho Mtakatifu amezungumza na mtu.
Amina.
Naamini hatutabaki kama tulivyokuwa. Kesho yetu ni bora zaidi ya jana yetu na leo yetu, kwa maana imeandaliwa na imesharuhusiwa tuwe nayo. Haleluya. Imeshaandaliwa na imesharuhusiwa tuwe nayo. Ni wakati wa kumpa nafasi Roho Mtakatifu tuogelee ndani yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame tu. Usimpe tena shetani nafasi ya kukaribia moyo wako wala ya kuutawala moyo wako.
Amen.
Usimpe tena nafasi. Moyo wako ni wa thamani mbele za Mungu, kwa sababu moyo wako ndio umebeba nafasi yako. Moyo wako ndio unaokutambulisha mbinguni. Na vile unavyowaza kwa ajili ya Mungu ndivyo Mungu anavyokuheshimu sana. Sivyo jinsi ulivyo nje, sivyo jinsi unavyoonekana, sivyo jinsi unavyotenda. Unavyowaza moyoni mwako kwa ajili ya Mungu, Mungu anakuheshimu sana.
Unichunguze ujue moyo wangu,
Mungu anakuheshimu sana. Tukisema ayaweke mawazo yetu hapa wazi, Mungu ataona kila mtu anavyowaza. Sasa wewe vile unavyowaza ndani ya moyo wako ndivyo Mungu anavyokuheshimu. Kwa ajili yake ndivyo heshima ya Mungu ilivyo ndani yako.
njia ipitayo majuto na
Haleluya. Ukiwaza kukua ndani ya Roho Mtakatifu, heshima ya Mungu itakuwa ndani yako itakuwa kuu sana, kwa sababu utakuwa unawaza kufanya yaliyo bora na yaliyo mema na yanayompendeza yeye. Haleluya.
maneno
Haleluya.
ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, Ee Mungu,
Nayo hapa duniani tumekuja mbele zako Baba, jinsi tulivyo, unaijua mioyo yetu ilivyojeruhika,
Najua Bwana,
unajua tulivyobeba kwenye mioyo yetu. Kwako ndiko kuna usalama, kwako ndiko tunapona.
ndiyo Bwana, ndiyo Baba,
Wewe ndiye mponyaji wetu, wewe ndiye unayetufungua, wewe ndiye unayetulinda, wewe ndiye unayetutunza, wewe ndiye unayetuhifadhi, na wewe ndiye umetuita kutaka tukue.
tuponye kweli Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Baba,
Nasi tumekuja tunaomba kukua, tunataka kukua katika Roho wako, katika umoja wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
tunaomba kukua, tunahitaji kukua, ndiyo tunaomba
Tunaomba kukua. Kanisa hili likue katika umoja wako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maana ni la kwako, ni la kwako Roho Mtakatifu, ni la kwako Bwana Yesu. Naomba neema ya kukua kwa kanisa hili katika umoja wako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kuwa na umoja na pamoja. Na sisi binafsi tunaomba kukua katika Roho wako Mtakatifu. Tustahili kupewa haki zetu, haki ya uweza na utajiri na heshima na nguvu na hekima na utukufu na baraka, haki ya kurithi yale yote yaliyo ya kwako sisi na watoto wetu. Baba, tunawawakilisha wengi, maana unatujaza nguvu wako Roho Mtakatifu, na umesema tutakuwa mashahidi wako.
Kweli Bwana,
Tumekuja jinsi tulivyo, Roho Mtakatifu, watoto wako tuko hapa, watu wako, rafiki zako tuko hapa, mioyo yetu tunaiwakilisha kwako.
asante
Pita na nguvu zako Roho Mtakatifu, pita na mguso wako Roho Mtakatifu, pita na utukufu wako Roho Mtakatifu, pita na utiisho wako Roho Mtakatifu.
Yesu.
Tunaomba utuhudumie, tunaomba utuhudumie leo Bwana Yesu. Yale yote yaliyotakataka ndani ya mioyo yetu Bwana Yesu, damu yako ikayaondoshe. Roho Mtakatifu ikayaondoe. Tumechagua, tumekubali kukua, tumepokea mwaliko, hivyo tuko tayari kutengenezwa na wewe. Naweza nisijue yaliyokuwa yanauharibu moyo wangu, wewe unayajua Roho Mtakatifu. Peleleza moyo wangu, chunguza moyo wangu, kila iliyo uharibifu, kila iliyo njia mbaya, yakiwemo mawazo mabaya, ikiwemo chuki, ikiwemo husuda, fitna, uchafu, ibada ya sanamu, uongo, chochote kile wewe unajua. Chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu na uhudumie leo Bwana, na uhudumie leo Bwana. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Tuimarishe tuliokuwa dhaifu, tujaze nguvu tuliokuwa tumepungukiwa, tujulishe neno lako tuliokuwa tulijui. Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Ni umetuita ili utengeneze, tukue, ndio maana umetuita ili utengeneze. Chukua nafasi yako Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Tuhudumie kwa namna ya tofauti na ya ajabu sana, tuhudumie kwa namna ya tofauti na ya ajabu sana. Ule upako mpya, kile kibali kipya, ile heshima mpya, Bwana ionekane mahali hapa, Bwana ijulikane mahali hapa. Kanisa linataka kutenda yaliyo mema kwa ajili yako Roho Mtakatifu, kutenda yaliyo ya kwako tu. Chukua nafasi yako Roho Mtakatifu, ponya moyo wa kanisa, iponye mioyo yetu, iponye mioyo yetu iliyo madhabahu yako, iponye mioyo yetu iliyo hekalu lako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako, pita ndani yangu, pita ndani yangu na nguvu zako na utiisho wako na upako wako na uweza wako, ufanye mambo mapya, ufanye mambo mapya.
Takatifu, pita ndani yangu, pita ndani yangu na nguvu zako na utiisho wako na upako wako na uweza wako. Fanya mambo mapya, fanya mambo mapya.
Niondolee mizigo yote, niondolee mizigo yote, niondolee mizigo yote.
Niondolee mizigo yote, niondolee mizigo yote, niondolee mizigo yote.
Yes. Yes. Umeisha, hauna makao, hila zako zote na yote uliyoyapanda yanaondoshwa sasa, yanaondoshwa sasa, yanaondoshwa sasa, yanaondoshwa sasa, yanaondoshwa sasa. Tuna disconnect kila roho, tuna disconnect kila roho ya shetani, kila hila yake shetani tuna disconnect na mioyo yetu, tuna disconnect na mioyo ya familia zetu, tuna disconnect na moyo wa madhabahu hii, tuna disconnect, tuna disconnect, tuna disconnect, tuna disconnect, tuna disconnect kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, thibitisha neno lako. Roho Mtakatifu, thibitisha nguvu zako.
Thibitisha utukufu wako. Tembea kwenye viti hivi, tembea kwenye viti hivi, hata ambavyo vina watu umekaa wewe. Una watu wako wako hapa, una watu wako wako hapa. Kesho utawaleta, kesho kutwa utawaleta, milele na milele watakaa hapa kukusubiri Bwana. Tumechagua kukua, kukusubiri wewe Yesu Kristo unapokuja kulichukua kanisa. Utukute tuko tayari, kusiwe na kisingizio chochote ya kwamba tuko tayari, tuko tayari kukua, tuko tayari, tunakusubiri, tuko tayari, tuko tayari. Na yaliyo mapenzi yako yathibitike na yadhihirike kwetu, yathibitike na yadhihirike kwa watu wako. Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako. Tumechagua kukua ndani yako, tumechagua kukua ndani yako. Hakutokuwa na nira, hakutokuwa na vifungo, hakutokuwa na hila, hakutokuwa na uharibifu, hakutokuwa na umauti tena, hakutokuwa na magonjwa tena. Hata yakija magonjwa hayatuui, maana uzima wetu umefungwa nawe, uzima wetu umefichwa ndani yako. Roho Mtakatifu umefichwa ndani yako, na kwa kuwa Yesu Kristo anaishi, nawe ndiye uliyemfufua, na nguvu ile ile inaishi ndani yetu, nguvu ya uzima iliyoshinda mauti, iliyoshinda mateso, iliyoshinda aibu, iliyoshinda fedheha, iliyoshinda matukano, iliyoshinda kukataliwa, ndiyo inayoishi ndani yetu na ndiyo inayoonekana ndani yetu. Roho Mtakatifu, unaliheshimisha kanisa hili, unaiheshimisha madhabahu hii kwa yale matendo yako makuu, kwa yale matendo yako makuu. Ni mwaka mpya, ni mwanzo mpya, ni kibali kipya, ni upako mpya. Bwana, unakwenda kuonekana. Bwana, unakwenda kudhihirika. Roho Mtakatifu, nafasi ni yako, nafasi ni yako, nafasi ni yako. Hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kukuchelewesha, hakuna wa kukuzuia, hakuna wa kukuchelewesha. Roho Mtakatifu, mimina mafuta yako, mimina mafuta yako juu ya watu wako. Tiririsha mafuta yako, tiririsha mafuta yako, tiririsha mafuta yako, gusa watu wako. Tuna kiu nawe, tuna haja nawe, tumekungoja nawe, tumekungoja Bwana, tumekungoja Roho Mtakatifu. Tuna kiu nawe, tuna kiu nawe. Tunajua ulioyafanya leo, ulioyafanya jana ni makuu mno kwetu, na kesho tutayashuhudia, kesho kutwa tutayaona, kesho kutwa tutayashuhudia. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, naomba ushirika na wewe, naomba kukua ndani yako, naomba kukua ndani yako. Nimekungoja kwa saburi, nimekungoja kwa saburi, nimekungoja kwa moyo mkuu, kama Daudi alivyokungoja kwa saburi na moyo mkuu. Oh Bwana, nami nimekungoja pindi unapotukuza, pindi unapokuza mmoja mmoja, Bwana, kila mmoja katika njia yake na mapito yake na hatima yake, akapate kukua, akapate kupokea ulio urithi wake, ulio urithi wake, iliyo heshima yake, iliyo kibali chake, iliyo hekima yake, zilizo baraka zake, ulio uzima wake, ulio utajiri wake, walio watu wake, Bwana, uliowainua na kuwatoa kwa ajili yake, kwa ajili ya kabila za watu ambazo umezitoa Bwana, kwa ajili ya kila mmoja, wale mataifa na mataifa uliosema wataililia nuru ya kuzuka kwako mahali hapa, wanakukuta wewe Roho Mtakatifu, wanakukuta wewe Roho Mtakatifu, wanatumika katika wewe Roho Mtakatifu, maana ndiye unayewakaribisha, ndiye unayewaelekeza, maana ndiye unayeiangaza nyota, ndiye unayeiangaza nyota, ndiye unayeiangaza nuru yako juu ya madhabahu yako hii. Ni wewe ndiye unayeitangaza kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, wala giza haitaweza kulishinda, wala giza haitaweza kushinda tena madhabahu hii, wala giza haitaweza kukaribia tena madhabahu hii. Bwana, umefanya mambo mapya. Bwana, unafanya mambo mapya. Tumechagua kukua kama kanisa, tumechagua kukua mmoja mmoja. Tunaomba kuwa na umoja, tunaomba kuwa na ushirika, tunaomba kuwa na umoja, tunaomba kuwa na ushirika. Bwana, upatamie mahali hapa, upavuvie mahali hapa ujazo wako. Tuna kiu ya kuhudumiwa na wewe kwa namna ya tofauti na ya ajabu sana. Mioyo yetu leo tunaileta kwako, unaijua mioyo yetu, shughulika nayo, shughulika nayo, shughulika nayo Roho Mtakatifu. Moyo wangu usitoke kama ulivyokuja leo. Ikiwa ulikuwa umebebana na watu, oh Roho Mtakatifu, naomba moyo wangu ukawe mpya, ili nione mema yako, niuone ukuu wako, nione ahadi zako zikitimia, nione ahadi zako zikitimilika, nione njia zikiwa nyeupe na nyepesi, e Bwana, maana hakuna wa kuzuia tena. Nimezikataa kazi zake shetani, nimezikataa, ninampinga na kazi zake, ninamfukuza na kazi zake. E Bwana, fufua kazi yako sasa, fufua kazi yako sasa, fufua kazi yako kwa upya sasa. Tumeondoka kwenye kulalamika, tunasimama kwenye zamu zetu, tumeondoka kwenye malumbano, tumeondoka kwenye ugomvi, tumeondoka kwenye uadui, tunasimama katika Roho wako, tunasimama katika pendo lako, tunasimama katika nguvu yako. Roho Mtakatifu, haya ndio umetaka tuyaombe mbele zako, nasi ndivyo tunavyoomba Bwana. Shughulika na mioyo yetu, Ihudumie mioyo yetu, hudumie mioyo ya ndugu zetu, ya watoto wetu, wake, waume, hata ambao hawajakuamini Bwana, hudumie mioyo yao iliyokata tamaa, iliyojeruhika. E Bwana, yamkini ni watumishi tumewajeruhi, yamkini ni waumini kwa waumini tumejeruhiana. E Bwana, hudumia mioyo yao ili ibada ikawe hai tena, ibada ikawe hai tena, kiu ya kurudi madhabahuni pako ikawe kuu, kiu ya kukutafuta ikawe kuu tena, katika jina lako Yesu, katika damu yako Bwana Yesu.
Jesus.
Yale usiyotaka ndani yako, mwambie Roho Mtakatifu leo naachana nayo.
Jesus.
Mwambie leo naachana nayo. Mwambie leo naachana nayo.
Jesus.
Leo naachana nayo. Leo achana nayo. Leo achana nayo. Moyo wako ni wa thamani sana mbele za Mungu. Moyo wako ni wa thamani sana mbele za Mungu. Anautazama zaidi ya kitu chochote. Anaufuatilia zaidi ya kitu chochote. Mwambie Mungu leo ashughulike na moyo wako. Hayo mengine wacha ashughulike nayo. Acha ashughulike nayo yeye. Hayo maumivu, huo uchungu, leo usiambatane nao. Leo usikae nao. Roho Mtakatifu anachukua nafasi yake ya kukukuza, ya kuwa na ushirika na wewe, ya wewe kukua ndani yake. Usiruhusu uchungu kaambatana nawe. Usiruhusu maumivu yakaambatana nawe. Usiruhusu kilio cha ndani kikakaa nawe. Roho Mtakatifu, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy, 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 Holy Spirit,
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, take over, take over, Holy Spirit, take over, take over, Holy Spirit,
take control, take control, take control, take control of our heart, take control of our thought, take control of our heart,
Take over, take over.
take over,
take control of our feeling, Holy Spirit, take control of our heart,
Yes, Lord.
take over, Holy Spirit, take over, take over,
take control, take control, take control of this altar, Holy Spirit.
take over, Holy Spirit.
Take control of this altar, oh Holy Spirit.
Ndio Baba, ndio Roho Mtakatifu.
Take control of this altar, oh Holy Spirit.
Take over.
Take control of this church, oh Holy Spirit.
Yes.
It's your time. It's your time. It's your time. It's your time. It's your time.
Yes.
It's your time.
Yes.
It's your time, Holy Spirit.
Yes. Yes. Yes.
And no one can stop you.
Yes.
No one can stop you.
Yes.
You are mighty.
Yes.
You are mighty, Father. Mkono wako wa kuume una uweza, una heshima na utajiri, na una kwenye kuwawezesha wote na kuwatukuza wote.
Fire. Fire.
Ee Bwana, tembea. Roho Mtakatifu tembea. Tembea kwenye ardhi ya mahali hapa. Tembea kwenye eneo la mahali hapa. Yesu, lijue lina ushirika na wewe, lijue lina umoja na wewe, lijue lina mshikamano na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Roho Mtakatifu tembea.
Holy Ghost.
Roho Mtakatifu fanya mambo mapya.
Holy Ghost.
Fanya mambo mapya, zidi kufanya mambo mapya. Tunajua uko, upo na utaendelea kuwako. Fanya mapenzi yako, timiza mapenzi yako, timiza mapenzi yako.
Yes, Lord.
Tengeneza watu wako, tengeneza watumishi wako, Roho Mtakatifu. Tengeneza watumishi wako, tengeneza wateule wako, tengeneza wateule wako, ili wateule wako wawe bora, ni mioyo yetu Bwana iwe bora. Itengeneze mioyo yetu, itengeneze mioyo yetu, tengeneza moyo wa kila mmoja anaingia kwenye malango ya mahali hapa. Baba, uliahidi watu ni wengi, maana unawaleta mwenyewe. Unasema unalikuza jina la mahali hapa, umelikuza jina la mahali hapa. Asante Mfalme wa mbingu na dunia, unakuza watu wa mahali hapa. Eh Bwana, unawatafuta mwenyewe huko waliko, maana ndio unayepatangaza mahali hapa, ndio unayepatangaza mahali hapa. Pokea utukufu wako Roho Mtakatifu. Pokea heshima yako Roho Mtakatifu. Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako, chukua nafasi yako.
Yes. Yes. Yes.
Moto wako na uzidi kuwa, moto wako na uzidi kuwa mkuu sana, utiisho wako na uzidi kuwa mkuu sana, utukufu wako na uzidi kuwa mkuu sana.
Moto. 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 Yes, Lord. Yes, Lord.
Yes.
Asante Baba.
Zungumza na Roho Mtakatifu, zungumza na Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Mwambie unavyotamani kukua, mwambie unavyotamani kutembea naye, mwambie unavyotamani kutumika na yeye, maana sisi tuwatenda kazi pamoja na yeye.
Natamani, natamani, natamani. Holy Spirit, nakutamani natamani, natamani, natamani.
Mwambie unavyotamani kutenda kazi na yeye, mwambie unavyotamani kutenda kazi na yeye kwa utofauti, unavyotamani familia yako iwe ya tofauti. Ishikamanishe familia yako na Roho Mtakatifu, iwawe wanjua wewe hawajamjua, ishikamanishe familia yako, washikamanishe watu wako na Roho Mtakatifu, naye anaenda kuwakuza, naye anaenda kuwakuza, anaenda kushughulika na mioyo yao.
Asante,
Asante kwa jeshi la malaika zako watakatifu lililolituma kuwa pamoja nasi.
asante, asante kwa kutuhudumia.
Kiu yetu, haja ya mioyo yetu,
Asante,
Roho Mtakatifu, tukue ndani yako, tuzidi kukua ndani yako, tuzidi kukujua na kukuelewa, tuzidi kufanana na wewe. Tusaidie,
asante,
tumekuchagua wewe, Maana umetuita kwa upendo na umeyafanya maisha yetu kuwa ya thamani, umefanya maisha yetu kuwa bora na yenye sifa machoni pako, maana umeyafunika kwa utukufu wako, umeyafunika kwa uwepo wako. Hakuna wa kukuzuia, Roho Mtakatifu, hakuna wa kukuzuia. Zungumza na kila mmoja, zungumza na kila mmoja. Roho Mtakatifu, ili tukue, lazima tukusikie, lazima tukusikie. Tunaomba neema ya kukusikia kwa kiwango cha tofauti. Tunaomba neema ya kukusikia, tunaomba neema ya kukusikia, tunaomba neema ya kukusikia. Unapotufundisha, unapotushauri na kutuongoza, tunaomba kukusikia kwa haraka, tunaomba kukusikia kwa upesi, tunaomba kukuelewa unaposema nasi kwa ishara, kwa neno lako na kwa sauti yako. Tusaidie. Yes. Yes. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako na wema wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo ya utukufu wako. Yako mengi umeyafanya na unaendelea kuyafanya kwetu. Asante kwa ajili ya siku ya leo na asante kwa ajili ya siku ya kesho ambayo umeandaa kwa ajili ya utukufu wako. Kiu yetu ni wewe tu. Neno lako ulilolituma kwetu lituponye, lituokoe na kututoa katika maangamizi yote, ili ile nafasi unayoitaka ndani yetu ionekane. Baba, tunaomba kusiwe na kizuizi chochote. Zidi kututembelea Roho Mtakatifu na kutuondolea yale yote yaliyokuwa yanakuzuia. Yaweke wazi machoni petu, tuyajue na uyaondoe, e Bwana, katika jina lako takatifu Yesu Kristo. Kusanyiko hili ukalibariki hata tunapohitimisha maombi haya majira haya. Mungu Mtakatifu ukabaki kuwa mkuu ndani ya mioyo yetu na kwenye madhabahu hii. Uweza wako na uaminifu wako ukapate kuzidi kuwa mkuu sana. Ni katika jina lako takatifu Bwana Yesu. Baba, tunaomba na kuamini na kushukuru. Amen.
Tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu,